Karibuni tena katika channel yangu. Na leo nitaenda kuwaonyesha jinsi nilivyopaka hii eyeshadow. You see, ni very simple, yani ni rahisi zaidi ya rahisi. So kikubwa ni uwe patient kwenye kupaka eyeshadow, kwa sababu mara ya kwanza unapoanza kupaka utaweza kuona hizi rangi zikoje, mbona inaonekana vibaya, lakini jinsi unavyoenda kupaka, kublend iwe vizuri, ziweze kuchanganyika, kama ni rangi mbili ama ni rangi tatu, unaziblend vizuri ili zichanganyike, ndio look yako itakavyokuja kuwa nzuri. Pia ukimaliza na makeup ya uso mzima, so ukija kumalizia na full look yako utaonekana very perfect, very nice na very beautiful. So twende tukaangalie jinsi nilivyopaka hii eyeshadow. Na kwa wale ambao kabisa hawajui jinsi ya kumix rangi mbili ama rangi tatu, utaenda kuona jinsi ninavyo mix hizi rangi na jinsi ninavyo blend kwa pamoja. Kama unavyoona ziko blended kwa pamoja. Yeah. Na utajifunza kimoja ama viwili na wewe utajua jinsi ya kufanya. So karibuni sana katika channel yangu, na kama bado hujasubscribe, please place hapo subscribe button ili uweze kujiunga kwenye familia yangu. Then bonyeza kwa kikengele hapo pembeni, utapata notification kila nitakapokuwa na post video, utakuwa wa kwanza kupata notification. Pia comment hapo chini, wewe umejifunza nini, wewe umependa nini, ama nini nifanye, ama kuna advice jinsi wewe unavyoweza. Kila mtu ana njia yake ya kuweza kupaka makeup, kikubwa tu upendeze. Karibuni sana kwenye channel yangu na twende tukaone jinsi nilivyopaka hii eyeshadow. Nitaenda kuonyesha baadhi ya eyeshadow nilizonazo, na hii eyeshadow ambayo ina rangi nyingi sana, as you can see, kama unavyoona. Hii ni ya kwanza, pili ambayo hii ina rangi zote za nude. Nina hii ya tatu ambayo hii ina rangi za brighter color, na pia kuna nude, lakini zile nude za kung'aa, na pia ina sehemu mbili za poda hapa. Ina hii Huda nayo ina rangi za brighter na za nude. Kila eyeshadow ina uniqueness yake, yaani kuna nyingine eyeshadow zinakaa rangi zake zinakaa kwa muda mrefu, na kuna nyingine eyeshadow rangi zake hazikai kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila eyeshadow ina uzuri wake, ambayo inakuwa hivi. Ile nyingine ya mwanzo ilikuwa ina sehemu mbili za poda, hii ni the same, lakini hii haina sehemu za poda. So hizi zote ni brighter na some of the nudes, lakini zile nudes za kung'aa ambazo ukipaka zinang'aa sana. So kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na hii concealer. Hii concealer ina namba ya kila mtu nyuma. Kuna wale weupe kabisa, kuna weupe wa rangi wa kawaida, kuna weupe wa kufifia na kuna wale weusi na brown. Kwa hiyo hakikisha unaponunua unanunua concealer ya rangi yako wewe. Cha pili, uwe na hiki kibrush hichi ambacho utaweza kuchukua concealer yako na kuweza kuapply. Unachukua tena una apply. Pia inatakiwa uwe na beauty blender ambayo utaweza kublend hii eyeshadow yako ikakaa vizuri.
Chukua poda yako yoyote ambayo unatumia, then rashia juu ya ile concealer yako. Hii poda inasaidia kutuliza concealer na kusaidia eyeshadow ikae kwa muda mrefu. So hakikisha unachukua poda unatuliza juu ya ile concealer yako uliyopaka ili eyeshadow yako iweze kulast long na pia rangi zake ziweze kung'aa, kuonekana vizuri.
Pia hakikisha una brush ambazo ni za aina moja, ziwe mbili mbili kama unaenda kuchanganya zaidi rangi zaidi ya moja. So kila rangi uchukulie brush yake ili usiweze kuchanganya. Kama mnavyoona za upande huu ziko sawa na za upande huu ziko sawa, zote zitaenda kusaidia kuchanganya rangi. Naanza na hii rangi ya kwanza kama transition color, yani rangi ya mwanzo ya kuweza kupaka ili kuja kupaka rangi nyingine juu, na inapaka juu kidogo. Hii inasaidia kuja kung'aa kwa rangi. Hakikisha una blend vizuri, yani hapa key point ama kitu cha muhimu kabisa ni kublend. So hakikisha eyeshadow yako yote unayopaka una blend vizuri, zile rangi ziweze kurandana, kuiana. So hakikisha unatumia muda wako mwingi kublend na usichote sana rangi nyingi, anza na rangi kidogo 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 kidogo, unaendelea kuongeza. Usipake rangi nyingi kwa mara moja. Chukua kidogo then unaongeza, unachukua kidogo then unaongeza. Then naenda na rangi nyeusi ambayo nitapaka pembeni kabisa. Nitachukua hii foundation nawekea kama angle ili eyeshadow yangu ije kuwa na angle nzuri. Then naanza kublend ile rangi yangu nyeusi mwisho kabisa. Chukua muda wako mwingi kublend na chota kidogo kidogo, usichukue nyingi kwa mara moja. Blend vizuri sana hadi kusiwe na unga unga, yani rangi yote iingie ndani ya ile concealer na ile poda uliopaka. Kuja upande wa pili, fanya kama ulivyofanya mwanzo. Key point ni kublend, hakikisha una blend. Poda poda nini visibaki juu, hakikisha una blend vizuri. Na kama ukitaka angle, kuna wengine wanaweka salt tape, ila mi naona hii ya kuweka hiki kidude cha foundation ndo nzuri zaidi kuliko kuweka salt tape. So kila mtu na ujuzi wake, kikubwa tu wote tupendeze. Na mwanzoni unaweza ukaona rangi mbona haziendani, mbona hizi rangi mbaya. Kuwa mvumilivu tu, rangi zitakuja kuonekana vizuri ukiendelea kupaka, na utakavyokuja kumaliza muonekano mzima utaonekana vizuri. So mara kwanza unapopaka unaweza kusema rangi ni mbaya, rangi haziendani, labda nimekosea. Hapana. Chukua muda mwingi kublend kama nilivyokuambia, rudia mara mbili mbili, blend ile rangi ikae vizuri hadi wewe utakapohisi kwamba umelizika, rangi yako imekaa vizuri, imeingia kabisa kwenye ile poda yako. Then nakuja na hii rangi ya pinkish napaka mwanzoni mwa jicho langu. Nayo chukua kidogo kidogo, usichukue nyingi kwa mara moja, chukua kidogo kidogo, paka hivyo hivyo wakati unaendelea kuziblend hizi rangi mbili ziingie pamoja, yani mstari wa mwisho wa rangi fulani na rangi fulani usionekane. So hakikisha una blend vizuri hadi mstari wa mwisho wa rangi nyeusi usionekane wala hii ya pink isionekane. Blend vizuri, blend vizuri kabisa. Take your time. Chukua tena, blend vizuri kwenye huo mstari wa katikati wa rangi mbili inayotenganisha rangi mbili, blend ili mstari usionekane, rangi moja isionekane imeishia wapi na rangi nyingine isionekane imeishia wapi. Baadaye rudi na ile rangi yako ya mara ya kwanza uliopaka mara ya kwanza kama transition color, rudia juu, blend nayo isionyeshe mstari wa mwisho wa hizi rangi ambazo zimekuwa sasa tatu. Blend zote kwa pamoja ziingiliane, ziwiane. Rudi na ile rangi tena, blend vizuri kule juu. So utafanya kama mwanzoni ulivyofanya kwenye macho yote mawili. Baadaye chukua eyeliner yako, pitisha vizuri sana usiweze kukosea. Kote kuwili paka eyeliner vizuri.
Then chukua mascara, paka mascara macho yote ili nyusi zako ziweze kuwa vizuri, zinyanyuke, na pia ile rangi ya unga ya eyeshadow isionekane. Inafuta mascara, inafuta ile rangi ya eyeshadow kwenye nyusi.
Hi guys, so hii ndio final look kama unavyoona. So eyeshadow it depend na wewe unavyotaka iwe, like you see. Na hii ni a simple look unayoweza wewe kuifanya na ukapendeza of course. So kama umependa hii video, please usiache kusubscribe. Subscribe hapo chini, pia bonyeza hiyo kengele yako itakao kupa notification kila nitakapokuwa ninapost video yangu, utakuwa kwanza kupata notification. Pia usiache kucomment down below umependa nini ama umejifunza nini. Asanteni sana guys kwa kuangalia, na nitaona video nyingine. Bye.